Wakulima kadhaa katika kaunti ya Taita ama Tana River wamepata hasara kubwa baada ya kupokea mbegu za alizeti, yani sunflower, zisizo na uwezo wa kuzalisha kutoka kwa serikali ya kaunti yao. Kilichoonekana kuwa mradi wa kuinua maisha yao, sasa wanasema kimegeuka kuwa chanzo cha mateso na uharibifu wa mtaji shambani.
Ni katika eneo bunge la Galole, kaunti ya Tana River, ambapo siku hii ya leo tumeweza kukutana na wakulima wa alizeti. Wakulima hawa wanalalamikia kupatiwa mbegu zilizotasa na mwishowe wakavuna patupu. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakulima hawa ili wakaweze kutuelezea ni changamoto zipi walizopitia, na je, changamoto zilizokuwa katika mbegu ni zipi, na je, wanatakaje kutoka katika serikali ya kaunti ili waweza kuwapatia mbegu hizo.
Huwezi elewa ile mbegu tuliyopewa ni imetoka nchi gani. Maana ni mfuko, katika mfuko mmoja ikawa na mbegu sampuli tatu. Mimi niliguna magunia 20 kwa eka moja, maana haikuwa na mbolea pia. Lakini wakati nilipokuja kuifanyia kuipepeta ili itoe ile mbegu ya kuuza sokoni, ile ilitoka ni quality ya kwenda sokoni ni gunia tatu. Yaani ile mbegu haikuwa na chochote ndani, ilikuwa blank. Haikuwa na uzito.
Mbegu hiyo tulipopanda, mmea ulienda vizuri kabisa, ulifanya vizuri, hata ukiona vile imezaa unaona ni kitu nzuri, nasema hapa umepata vizuri. Lakini cha ajabu ni kwamba ile mbegu ndani haina chakula, haiweki chakula. Yaani ni hewa tu, iko empty. Sasa ukienda kupepeta utoe uchafu unakuta ni kama takataka inaenda na upepo. Yale unabaki nayo ni kitu kidogo tu. Kwa kile kibakuli kimoja cha hiyo sunflower labda unapata just a quarter.
Kuna vitu vingine wanapewa wakulima na kutengeneza majina yao kwamba mkulima amepewa, lakini ya kuumiza mkulima. Just imagine niliweka tinga, nikalipa pesa ya maji, nikaweka watu wa kupalilia hiyo shamba, alafu toe gunia tatu kwa eka moja ambayo haifai. Jamani, mnapoleta msaada kwa wakulima, watu wa kaunti yetu, tupatieni vitu ambavyo zitatusaidia sisi, si ya kutumiza zaidi. Hiyo mbegu ambayo mlileta si nzuri.
County government ni jina tu, hakuna kitu inatusaidia. Bilioni 9 inaingia hapa, hatujui mahali inaenda. Kwa hivyo watu wa Tana River ni kama wanakaa yatima, hakuna lolote inaendelea katika kaunti ya Tana River, ni njaa imejaa watu, wananchi wako na shida kubwa sana.
Maswali kuhusu ubora wa pembejeo za kilimo na usimamizi wa miradi ya wakulima sasa yanaibuka katika eneo hili, wakulima hawa wakitaka uwajibikaji wa kweli kutoka katika serikali ya kaunti na serikali kuu. Stephen Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.